Salamu wapendwa, I hope mko poa. Karibu jikoni tuandae mboga ya mayai. Ni rahisi sana kuandaa na unaweza ukaila kwa ugali, wali, mikate, chapati, vyovyote vile upendavyo. Na ni mboga ambayo ni ya chap chap kwa kweli, na watu wengi nafikiri wanaifahamu, ila mimi huwa napendelea kuiandaa hivi. Injika pani yako jikoni, tia mafuta, kipata moto, kaanga kitunguu maji. Kikilainika vizuri au kuwa cha brown, utaongeza nyanya ya tunda kiasi na nyanya ya pakti kidogo sana. Hii ni inasaidia tu kuweka rangi katika mboga yako. Utapika ile mboga hadi iive, utaongeza pia na chumvi. Baada ya hapo changanya vizuri. Si mnajua kwamba nyanya ya kusaga huwa inachelewa kidogo kuiva, au niseme kwamba ukiicheza vibaya unaitoa ikiwa bado inanuka shombo. Kwa hiyo hakikisha umeipika vizuri na imeiva kama unavyoona hapo katika video. Baada ya hapo unaweza sasa ukaongeza. Mimi huwa napenda kuweka kitunguu thomu wakati huu ili kupata ile aroma ya kitunguu thomu. Ila sasa nikiweka kitunguu thomu haina maana ndo naanza kuweka mayai hapo hapo, hapana. Unakipika nacho kiasi kilainike na kiivane vizuri. Kisha niliongeza curry powder na chicken cube kiasi kidogo kidogo, usiweke vingi, na pia uwekaji wako unategemeana na wingi wa mayai ambayo uko nayo. Utafunika na kuhakikisha kile kitunguu thomu na viungo vimechanganyikana vizuri na vimeiva, na kuacha mafuta jitenge na nyanya kama unavyoona hapo. Baada ya hapo, kama una pilipili unaweza ukaweka. Kisha utaanza kuweka sasa yai ambalo ulilipiga piga pembeni au ulilichanganya pembeni. Mimi nilitumia mayai matano. Utakuwa unaweka kidogo kidogo huku unachanganya kama hivyo unavyofanya hapo. Usiachie mkono, endelea kuchanganya taratibu taratibu. Yaani kikubwa ni mayai yachanganyikane na mchanganyiko wako wa nyanya vizuri na yawe makavu. Wengine wanapenda yawe mateketeke, ila mimi huwa napenda yakiwa makavu kama unavyoona hapo. Na yakikauka vizuri kabisa yakawa makavu, mboga yako inakuwa iko tayari. Mpendwa, ni mboga nzuri sana, na kwa wale bachelors, wanafunzi wa chuo, nafikiri hii kitu sio kitu kigeni kwako, ila mimi nimepika kidogo kwa tofauti. Na ni recipe nzuri mno. Kama unapenda hii recipe usisite kujaribu na usisahau kulike, kushare, kucomment. Kama una swali lolote nitakujibu nitakapopata muda. Na pia mpendwa, kubwa kuliko yote, usisahau kusubscribe. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana na ninawashukuru sana kwa sapoti mnayonipa. Ninasema shukran. Bye.